Namna ya kuosha maiti na namna anavyotakikana kukifiniwa maiti kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kabla ya kuingia katika amalia, pengine labda tutatanguliza na kueleza kwa maelezo, kisha insha Allah taala tutalifanya na kulieleza kwa vitendo. Jambo la kwanza kabisa, fadlu taghsili almayiti wa takfinihi, fadla ya kumuosha maiti na kumkifini maiti. Zimekuja hadith ambazo baadhi ya wanawavyuoni wamezungumza kuzidhoofisha, والشيخ الألباني رحمه الله تعالى يحسن هذه الأحاديث كما ilivyo katika ahkamu janaiz wa bid'aha. عن أبي رافع رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من غسل ميتا. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote mwenye kuosha maiti akamuosha yule maiti, fakatama alayhi, akaficha kile alichokiona cha aibu kwa yule maiti, ghafara Allahu lahu 40 marra, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe mara 40. Waman hafara li akhihi qabran hatta yajunnahu fakaannama askanahu maskanan hatta yub'ath, na yoyote mwenye kumchimbia kaburi ndugu yake Muislamu akamzika, basi thawabu yake ni kama amempa sehemu ya kuishi mpaka atakapofufuliwa siku ya Kiyama. Na hizi ni fadhila kubwa sana zilizo katika hadithi hii na hadithi nyinginezo ambazo zimekuja. Kuna nyingine ambazo wanaoviona wamezungumza na kuzidhoofisha. Hii ndio ahsan ya zile ambazo zimetajwa katika mlango huu.